Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Temeke katika kipindi cha Aprili Juni 2025 iliwaachia kwa dhamana watiania wawili wa nafasi ya ubunge katika majimbo mawili tofauti. Wawili hao ambao majina yao tumeyahifadhi walishikiliwa kwa tuhuma za kushawishi na kutoa rushwa kwa wajumbe watakaohusika na kupiga kura za maoni ndani ya chama tawala. Watiania hao wanadaiwa kutoa rushwa wakiamini kuwa watakuwa kati ya majina yatakayorejeshwa na vikao vya maamuzi ya chama tawala kwa ajili ya kura za maoni. Uchunguzi wa kina unaendelea na kwa hatua za awali TAKUKURU ilitoa taarifa kwa chama tawala ambapo kimechukua hatua ya kutoyarejesha majina hayo kwa ajili ya kura za maoni. Tunawakumbusha wagombea wa kura za maoni ambao majina yao yamerejeshwa kuwa pamoja na hatua zingine za kisheria zinazoweza kuchukuliwa, majina yao yanaweza kukatwa na chama chao hata kama umeongoza kwa kura za maoni, ikiwa itabainika kwamba wewe ulitumia rushwa katika kampeni hizo. Kutokana na matukio hayo, nitumie fursa hii kuwaelimisha wananchi kwamba sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024 na sheria ya gharama za uchaguzi ya mwaka 2010 vikisomeka pamoja na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa marejeo yaliyofanyika 2024 zinaharamisha vitendo vya rushwa kabla ya kura za maoni, wakati wa kura za maoni, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Katika vifungu vya 21, 22 na 23 vya sheria ya gharama ya uchaguzi ya 2010, vifungu vya 123, 126, 130 na 132 sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya 2024 vikisomeka pamoja na kifungu cha 46A sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya 2007 marejeo ya 2024 vimeainisha makosa ya rushwa katika uchaguzi ambayo ni kama yafuatayo: kununua au kuuza kadi ya mpiga kura ili kumzuia mpiga kura kupiga kura, hilo ni kosa. Kutoa rushwa kwa mgombea ili kumshawishi ajitoe kwenye kugombea, hilo ni kosa pia. Mgombea kuomba au kupokea rushwa ili ajitoe kwenye kugombea, hilo pia ni kosa. Kutoa rushwa ili kuteuliwa kugombea, kuomba au kupokea rushwa ili kumteua mgombea, kutoa rushwa ili kuteuliwa kugombea. Makosa mengine chini ya sheria hizo ni kutoa rushwa kwa mpiga kura ili kumshawishi kukupigia kura au kumpigia kura mgombea fulani au kuacha kumpigia kura, kutoa rushwa ili kupindisha sheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa kampeni, kupokea chakula, vinywaji au vitu vyovyote vyenye thamani kama kanga, vitenge, sukari, chumvi, mbolea na kuingia mikataba na wamiliki wa vyombo vya usafiri kama gari, chombo cha majini kusafirisha wapiga kura, kuwalipia nauli au usafiri wa aina yoyote. Hivyo wananchi wote wakiwemo watiania tunaomba wayazingatie haya kwamba ni makosa, na ukifanya basi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako, ikiwa pamoja na jina lako kukatwa na chama chako. Kwa kipindi cha Julai hadi Septemba, TAKUKURU mkoa wa Temeke imejipanga kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu madhara ya rushwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na kuwahimiza wananchi umuhimu wa kutoshiriki vitendo hivyo vya rushwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.